Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimechukua nafasi kukukaribisha katika darasa letu la leo, na leo tutaenda kujifunza somo lenye kichwa kinachosema mambo yatakayokusaidia wakati unapopatwa na tatizo. Mambo yatakayokusaidia wakati unapatwa au umepatwa na tatizo. Tupate matangazo, tukirejea tutaanza moja kwa moja somo letu la siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Ewe mkazi wa Morogoro na maeneo yote ya jirani, tumekuandalia ibada nzuri sana inayokwenda kwa Kamatia Pindo. Ibada hii imeandaliwa maeneo ya Highland 255 tarehe ile 27 Septemba. Karibu sana wewe mama, wewe dada, ushiriki. Twende tukalikamate pindo, twende tukaomboleze. Sasa hivi dili ni kuwa mwanamke mwombolezaji. Kama bado wewe sio mwanamke mwombolezaji, basi karibu kafanyiwe impartation, tutakuwekea mikono ili na wewe mwanamke mwombolezaji, ili tukaweze kuomboleza kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya taifa. Na ukiangalia tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali. Kwa hiyo mama, usipange kukosa, hii ni muhimu sana kwako. Karibu sana, tiketi zinapatikana hapa G Outlet kwa shilingi 20,000 tu. Utapata chakula cha mwilini na chakula cha rohoni, na tuko na watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta wa Mungu, Mchungaji Dr. Rose Shaboka pamoja na Mwalimu Emilian Katubayemo. Wote watakuwa ndani ya nyumba kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kuomboleza, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wamama, wadada tunavuka na hatutabaki kama tulivyokuwa. Usipange kukosa, mwalike na jirani, mwalike na rafiki, usiwe mchoyo. Share habari hizi kwa wote wapendao, ili kwa pamoja tuweze kukutana ile tarehe 27 Septemba pale Highland 255. Karibu sana.
Naam, asante kwa ajili ya matangazo hayo, na kama nilivyoanza pale awali kusema mambo yatakayokusaidia wakati unapopatwa na tatizo, wakati unapopatwa na shida, wakati vita imetokea, wakati dhoruba imetokea, wakati changamoto imetokea, mambo haya yatakusaidia sana uweze kushinda nyakati hizo ambazo unazipitia. Jambo la kwanza, pata utulivu. Wakati changamoto imetokea, wakati umepatwa na tatizo, wakati vita imetokea, jitahidi kutafuta utulivu. Don't panic, usipaniki eh? Yaani usipaniki wakati ambapo shida imetokea, usipaniki wakati ambapo changamoto imetokea, usipaniki wakati ambapo dhoruba imetokea, kwa sababu kuna mambo mengine ni magumu sana yakija kwenye maisha ya mwanadamu, na mwanadamu asipokuwa na utulivu atajikuta ana panic, na kisha panic anakuwa na wazo ambalo sio sahihi, na analifuata wazo hilo ambalo sio sahihi na analitenda, na baadaye anabaki kwenye majuto, kwa nini nilifanya, kwa nini nilitenda. Lakini ukipata utulivu, utaruhusu akili yako kuchakata kila aina ya wazo linalokuja akilini mwako na yale mawazo mengine ambayo unapewa na watu, kwa sababu kwenye matatizo asilimia kubwa watu wanatupaga mawazo, wanatupaga ushauri, lakini sio kila ushauri ni ushauri uliokuwa mzuri. Shauri zingine zinalenga kuharibu maisha yako, zinalenga kuharibu ndoto zako. Kwa si kila unachoshauriwa wakati wa tatizo ni kitu ambacho unapaswa kukifuata. Wakati mwingine unapopata utulivu, utagundua ya kwamba fulani alinipa wazo, lakini wazo lile halikuwa sahihi. Kweli wazo lake ni zuri, lakini mbona si wazo la kimungu? Mfano, inawezekana mtu kwenye ndoa labda mume wake au mke wake ametoka nje ya ndoa, alafu akaenda kwa mtu kupata ushauri, na yule mtu akampa wazo kwamba sasa kwa sababu yeye amekuchiti na wewe naye mchiti. Ni wazo lake amekupa, lakini je, ukikaa mwenyewe ukijadili mwenyewe ndani kabisa ukajipa utulivu, utagundua ya kwamba hilo wazo si wazo la kimungu.
Au una changamoto labda kwenye ndoa na ukamtafuta mtu akakuletea wazo, akakupatia wazo, akwambia bwana, ndoa sasa hivi ndivyo zilivyo. Kwanza kuachana sio dhambi, we mwache tu huyo mwanaume, we mwache tu huyo mwanamke. Kweli ni wazo lake, ni ushauri wake, lakini ukikaa ukitafakari ukapata utulivu, je, ndiyo kusudi la Mungu? Mungu ndicho alichodhamiria ya kwamba wewe uolewe alafu baadaye uachwe, uachike, umwache mume wako, umwache mke wako? Utagundua hilo wazo sio wazo la kimungu, ni wazo la adui kabisa. Sasa ukijipa utulivu, utachuja kila wazo linalokuja kwenye maisha yako, utachuja kila kitu unachoshauriwa. Huyu amesema hivi, utachuja kwamba hiki ni kitu kizuri kweli kweli, hiki ni kitu chema. Ngoja nikwambie, sisi ambao tunashughulika na watu wenye matatizo tunaamini ya kwamba majawabu mengi ya matatizo ya watu wako nayo wao wenyewe kwenye mioyo yao. Sasa kwa nini watu wengi wanashindwa kujisaidia wenyewe wakati wa matatizo? Ni kwa sababu hawana utulivu. Lakini mtu mwenye utulivu, mtu ambaye ana utulivu ndani yake, anaweza akapita kwenye changamoto na akaomba ushauri. Huwa anafanyiaga hitimisho zile shauri anazopewa. Anakaa mahali fulani, anajifungia, anatafakari, fulani alinishauri hivi, fulani alisema hivi, fulani aliniambia hivi. Je, hiki kitu alichoniambia fulani ni kitu chema? Je, na mimi mtazamo wangu uko wapi? Kwa hiyo akijipa utulivu atagundua kuna mawazo mengine hayafai na kuna mawazo mengine yanafaa. Utulivu utairuhusu akili yako kuchakata mawazo. Lakini ukipaniki, maana yake akili yako haitafanya maamuzi yaliyo sahihi. Na ndio maana watu wengi ambao wameangukia kwenye maumivu leo hii, walioangukia kwenye mateso leo hii, walioangukia kwenye vifungo leo hii, ni kwa sababu jana walikosa utulivu wakati ambapo matatizo yalitokea katika maisha yao. Na ndio maana leo hii wanaishi hapo wanapoishi kwa sababu jana walikosa utulivu. Jambo la pili, miongoni mwa vitu vitakavyokusaidia wakati unapopatwa na tatizo, miongoni mwa mambo yatakayokusaidia wakati shida imetokea, dhoruba imetokea, tatizo limetokea, jambo hili linasema tafakari juu ya mema ambayo Mungu aliwahi kufanyia huko nyuma. Tafakari juu ya mema ambayo Mungu aliwahi kukufanyia huko nyuma, na usijilaumu kwa nini unapita hapo unapopitia. Pata muda wa kutafakari juu ya mema ambayo Mungu amefanya katika maisha yako huko nyuma, na usijilaumu kwa nini unapita hapo. Mimi nampenda sana Daudi. Alipopata nafasi ya kuzungumza na mfalme mbele yao kukiwa na tatizo la vita kati yao na Goliath, lakini Daudi hakutazama ile shida, hakutazama lile tatizo, alitazama wema au mema ambayo Mungu aliwahi kumfanyia siku zake za nyuma huko. Na Daudi anakiri kwa kinywa chake, anasema, anamwambia Bwana wangu, Mungu aliyenisaidia mimi kumuua simba au dubu atanisaidia kumuua Mfilisti asiyetahiriwa. Maana yake nini? Alikuwa na kumbukumbu za mema ambayo Mungu aliwahi kufanya katika maisha yake. Alikuwa na kumbukumbu ya mambo mazuri ambayo Mungu aliwahi kufanya katika maisha yake, na wala hakujilaumu kwa nini anapita hapo. Hata Ayubu kadhalika naye alikuwa na kumbukumbu ya mema ambayo Mungu amefanya katika maisha yake. Na ndio maana katika sura ya pili ya kitabu cha Ayubu mstari wa 10, Ayubu anamwambia mke wake, wanenaje kama wanavyonena wanawake wapumbavu? Tupatwe na mema tu, mabaya yasitupate. Huyo mtu ana kumbukumbu ya mambo mazuri ambayo Mungu amemfanyia, na ndio maana anazungumza kauli hii ya kwamba tupatwe na mema tu, mabaya yasitupate. Unapotafakari juu ya mema ambayo Mungu amekufanyia kwenye maisha yako siku za nyuma, wakati huo wewe ukiwa unapita kwenye wakati mgumu, unapita kwenye tatizo, tafsiri yake ni kwamba unajigundua wewe hapa unapopita si mahali pako.
Ni mahali pa muda tu. Unapopita si mahali pako, ni mahali pa muda tu. Ni mahali ambapo kuna siku utatoka na utagundua ya kwamba nguvu za Mungu bado zina uwezo wa kukusaidia. Mungu aliyekusaidia jana atakusaidia na leo. Mungu aliyekuvusha jana atakuvusha na leo. Mungu aliyekubariki jana atakubariki na leo. Mungu ambaye jana alikusaidia kwenye vita ukashinda, hata leo anaweza kukusaidia kwenye hivyo vita. Hayo yote yanawezekana pale ambapo utatazama mema ambayo Mungu aliwahi kukufanyia kwenye maisha yako. Ninachotamani kukwambia majira haya, shida zinaweza kutokea katika maisha yetu, lakini shida si mahali petu pa kudumu, si mahali petu pa kukaa. Matatizo si eneo letu la kukaa, ni eneo ambalo tunapita kwa kitambo tu. Na ndio maana mimi ninakiri na leo nitakiri zaidi kwako ya kwamba magumu ya kitambo tu, mapito yanapita, dhoruba itaisha, vita itakwisha, lakini wewe utadumu na utabaki pale pale. Sasa kama wewe utadumu, maana yake unahitajika kuwa jasiri ndani yako. Unapita mahali pagumu, lakini unapotafakari juu ya mema ya Mungu aliyokufanyia huko nyuma, utagundua kuna siku Bwana alikubariki, hata leo atakubariki. Kuna siku Bwana alikusaidia, hata leo Bwana atakusaidia. Kuna siku Bwana alikutetea, hata leo Yesu atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Ninajisikia amani sana moyoni mwangu kuambia kwamba Mungu wako anakupenda sana. Mungu wako ambaye jana alikufanyia makubwa, atakufanyia na leo. Mungu ambaye jana alikutendea miujiza mikubwa, mengine hata ukikaa hivi ufikiri kama ungeweza kufika hapo, hata hilo unaolipitia anaweza kulifanya, anaweza kulitenda. Shida ni wewe haujatazama, haujaweka tafakari yako, haujaweka tafakari yako juu ya mema ya Mungu aliyokufanyia katika maisha yako. Kwani ukumbuki kuna siku uliumwa kiasi cha kufa na Mungu akakuponya? Sasa kwa nini unaona kana kwamba Mungu hawezi katika hiyo vita hapo ofisini kwako, katika hiyo vita ya kibiashara? Kama Mungu anaweza kukuvusha mahali pagumu, hata hapo anaweza kukuvusha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, ona kesho yako njema katikati ya leo yenye matatizo. Ona kesho yako njema katikati ya leo yenye matatizo. Inawezekana leo unapita kwenye matatizo, kwenye dhoruba, kwenye vita, lakini ona kesho iliyokuwa njema. Ukiona kesho iliyokuwa njema, utakuwa na matumaini, utapata nguvu, utapata nguvu na utajua ya kwamba wewe ni mtu wa aina ipi na safari yako haiwezi kuishia hapo. Ni kweli nimezongwazongwa na magumu mengi, lakini mimi ninaiona kesho yangu iliyokuwa njema. Watu wananidharau leo, sina heshima, wanaweza kuzungumza kila neno. Naiona kesho yangu ambayo Mungu ameiandaa, naiona kesho yangu ambayo Mungu ameipanga kutokea katika maisha yangu. Nikiona hivi, hakuna siku nitakuja kukata tamaa. Nikiona hivi, hakuna siku nitakuja kurudi nyuma. Nikiona hivi, hakuna siku ambayo ninaweza nikasema mimi sasa hapa nashindwa kuendelea mbele. Hata kama nitakuwa napita kwenye magumu, nikiona kesho yangu iliyokuwa njema, mimi mwenzenu ninajua ya kwamba kuna Yesu ambaye atanifikisha tu. Na hapa siachi kuimba ule wimbo namba 51 ya kwamba Yesu ndiye kiongozi wangu. Kumfuata mimi kwangu ni furaha sana. Yesu ni kiongozi wangu. Yesu anilinda. Anilinda Yesu katika maisha yangu. Yaani sioni tabu kwa sababu ninajua mimi Yesu ananilinda na nina kesho yangu. Ninapozungumza kwa habari ya kesho yako, inazungumza kwa habari ya mafanikio yako, kwa habari ya ndoto ulizokuwa nazo. Hebu zione zile ndoto zako, ona hayo mafanikio yako, ona vile ambavyo Mungu amekuandikia kesho. Achana na hayo maumivu ambayo leo unayapitia, yasije yakakufunga ya kuonyesha kwamba wewe ndio wa kuishia hapo hapo. Hapana, wewe unatakiwa ufike kwenye Kanaani yako.
Misri hata ikuzongezonge vipi, isikusahaulishe Kanani njema kwenye maisha yako, isikusahaulishe ya kwamba wewe ni mtu ambaye umeandikiwa maziwa na asali, na si vita kila wakati, na si shida na si huzuni kwenye maisha yako. Unapogundua hivi, utaendelea mbele na safari ya mafanikio yako. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Ninakutakia wakati mwema. Kwa wewe ambaye ungetamani kuachilia sadaka yako mahali hapa, Mungu akubariki sana. Unaweza ukatumia namba ambayo inapita hapo na ukashiriki kutoa sadaka yako, na kwa sadaka yako hiyo ninakuombea Mungu akufungulie malango yako mahali popote pale ambapo adui alipokuwa amefunga, Bwana afungue katika jina la Yesu Kristo, na mwaka huu ukamalize kwa kishindo cha wakoma kitakachowashangaza maadui zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Amen.